Hautafanyika. Naelewa maana uchaguzi hautafanyika. Yaani tukikuta CCM wanafanya uchaguzi na tumekubaliana kuwa na tume huru na katiba mpya, tunafanya mambo yetu yale kama ya Tunduma jana, si ndio? Hilo linaeleweka, kama ni polini, kama ni wapi, kama ni kanisani, msikitini, tutamalizana huko. Wakipiga watano tunapiga 50. Ndugu zangu, tumejipanga kama ambavyo nimesema. Tunaomba Watanzania mtuunge mkono na mlinde kura. Ninaamini katika nguvu ya umma na ndiyo sera na itikadi ya Chadema. Kwa hiyo ili sisi tushinde na kutangazwa, tunahitaji Watanzania, kwa sababu Watanzania mnaiamini na Chadema na ndio chama kilichobaki katika nchi hii kinaaminiwa na wananchi. Kwa hiyo niombe, nguvu yenu ndio nguvu ya Chadema, ndio nguvu ya watu maskini, na Chadema inasemea Watanzania.
Naomba mnijibu. Mkataba wa bandari tumepewa muda gani ili tuuelewe? Hamna, si ndio? Lakini leo katiba ya nchi, Rais anasema tutoe muda wa kutosha ili wananchi waielewe, na wamevunja maridhiano na mazungumzo na Chadema, hawataki tena katiba. Shida ni nini? Wanajua ukibadilisha tume huru ya uchaguzi CCM pia saa 12 asubuhi. Wanajua. Na mimi huwa nawaambia na ninataka msikie, maana hapa mpo vyombo vyote vya ulinzi na usalama. CCM haipo Tanzania, ila CCM inalindwa na utawala. Sijui mmenielewa? CCM ilishakaisha, ila CCM watawala wanailinda. Angalia hali ya maisha ilivyo ngumu. Nchi haieleweki baba. Leo mafuta hivi, kesho mafuta vile. Huku unapigwa umeme, huku unapigwa mafuta. Vitu vinapanda bei, mama anasema haina shida, naomba mtulie. Wanangu tulieni. Na sisi wa Tanzania tunasema sawa sawa mama, twende. Hali ni mbaya, maisha yamekuwa magumu, uchumi umekuwa mgumu. Watanzania tuwaeleze nini ili tuelewe? Fedha hakuna, ndoa zimekuwa hatiani, wababa tunaacha hela kidogo, wamama wajui, tunajua tuna michepuko, kumbe hata michepuko maskini hatuna. Hali ni mbaya, ugumu wa maisha umekuwa ugumu wa maisha. Leo Watanzania wanaipuuza siasa. Ukimwambia Mtanzania anasema siasa hainihusu. Baba, mama, siasa haikuhusu. Barabara tunazopita ni siasa, maji tunayokunywa ni siasa, umeme unaowaka ni siasa, elimu tunayopata ni siasa. Nchi hii kila kitu kinaandamwa na siasa, kwa sababu mkuu wa nchi ni nani? Ni mwanasiasa.
Ya hatari pamoja na afya zenu. Jana naongea na wafanyabiashara hapa, akasema miaka yote mbunge, diwani, bubu wote hakuna changamoto yoyote aliyoweza kutatua. Hamna choo, hakuna maji, mliahidiwa kurekebishiwa ili kuboreshewa hili soko, mpaka leo hakuna. Sasa mnasubiri ni kuwapiga chini hao majambazi? Nyinyi ni watu wazima. Miaka 61 ya serikali ya CCM, watu wanadanganywa kuletea huduma ya afya. Kata ya Mpanda Hoteli ambayo ndio kata mama haina kituo cha afya. Yaani hata sera ya afya wanaikiuka. Hakuna zahanati, hakuna kituo cha afya, hakuna dawa, hakuna chochote. Bado tunarudisha CCM madarakani. Watanzania wenzangu, ninaomba muwe na uchungu. Kazi ya chama cha Chadema ni kuwaelimisha wananchi, kujua matatizo yao na kutoa solution ya matatizo yao. Tuko tayari, tumejipanga. 2024 tunakwenda serikali za mitaa. Kama Chadema tumejipanga, tuna wagombea wazuri, tumejipanga kweli kweli, tuna mikakati bora, na viongozi mnaona hapo ni viongozi wapya wa majimbo pamoja na wilaya, wako tayari kuhakikisha tunashinda. Tuna mikakati tumejifungia ndani na tumetoka, tuna mipango ambayo itatupeleka kwenye ushindi wa serikali za mitaa. Ninaomba mtuunge mikono. Chadema ndiyo dira ya Watanzania, ndio chama pekee kilichobaki kinaaminiwa na Watanzania.